Shalom. Kuna jambo muhimu ambalo natamani liingie ndani ya fahamu zako, ambalo litakuinua kiimani na kukuinua kiroho. Kuna jambo ambalo Mungu hapendezwi kabisa mwanadamu aweze kulifanya. Jambo hilo ni kumfanyia ibada Mungu mwingine, ni kuwa na miungu mingine. Kuwa na Mungu mwingine au miungu mingine ni kati ya kitu ambacho Mungu anapingana nacho sana na anachukizwa sana na jambo hilo. Kimaandiko na kibiblia kuna mambo mengi ambayo watatuthibitishia ya kwamba Mungu hafurahishwi mwanadamu kuwa na miungu mingine, na yako madhara mengi ambayo yanaweza kumpata mwanadamu pale atakapokuwa na miungu mingine au kuwa na Mungu mwingine nje ya Mungu muumba wa mbingu na nchi. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 17. Biblia inasema kwamba kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, Mungu mkuu. Alafu anaendelea kusema mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu, wala hakubali rushwa. Neno la Mungu linaonesha kwamba Mungu hakubali rushwa kwa namna yoyote, lakini zaidi sana anasema kwamba yeye ni Mungu wa miungu, kwamba yuko juu ya miungu yote. Yeye anafanya kwa haki, yeye ni mwaminifu na hana upendeleo. Lakini zaidi sana Mungu anajidhihirisha ya kwamba yeye ni Mungu ambaye hafananishwi na kitu chochote, hafananishwi na mambo yoyote yanayokuwepo hapa duniani. Lakini zaidi sana anasema kwamba hataki tuwe na Mungu mwingine au miungu wengine nje ya Mungu wa mbingu na nchi. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 7 anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Na tukikumbuka kwenye amri za kimungu, Mungu kati ya jambo ambalo anapingana nalo au ameweka kama msisitizo au katazo, mojawapo ni kuwa na miungu mingine. Ni jambo la kwanza sana ambalo alitangulia kulisema katika yale maagizo au yale maonyo ambayo alitupa. Tunakumbuka kipindi cha Musa alipokuwa na wana wa Israeli. Ilifika mahali wana wa Israeli waliona kwamba kubaki wao wenyewe bila kuwa na Mungu au bila kuwa na mtu anayeweza kumwakilisha Mungu linaweza likawa ni jambo gumu kwao. Tunakumbuka katika habari hiyo wakaona ni vema waweze kuchukua vitu mbalimbali katika miili ya wana wa Israeli ambavyo vilikuwa kama mapambo ili kuweza kujifanyia ndama ambaye atakufanyika kuwa Mungu na kumfanyia ibada huyo. Na jambo hilo tunaelewa kibiblia kwamba lilikuwa ni kati ya chukizo kwa Mungu, lakini pia lilikuwa ni chukizo kwa Musa ambaye alikuwa amebeba habari za Mungu na maagizo ya kimungu. Na kati ya jambo ambalo lilikuwa ni jambo la kuchukiza lilikuwa mojawapo na hilo pale ambapo walikubali kuweza kutengeneza Mungu mwingine nje ya Mungu muumba wa mbingu na nchi. Wanadamu wengi tumejikuta tunapambana sana kutafuta mafanikio, na wakati mwingine katika hali ya mapambano huwa tunatamani kupata nguvu ya kiroho ili tusaidie kuweza kufikia ndoto zetu au matamanio yetu. Na wakati mwingine tunajikuta ili tuyafikie malengo au matamanio yetu inatubidi tujiunganishe na nguvu za kiroho. Sasa kwenye nguvu za kiroho wengi wanajiunganisha na madhabahu za giza ili ziweze kuwasaidia kupata mafanikio yao au kuwatatulia matatizo mbalimbali ambayo wanakuwa nayo. Jambo hilo linaweza likaleta matokeo, lakini asiwe matokeo ya kudumu, kwa sababu fedha au uponyaji unaopatikana kwa njia ambayo sio ya Mungu halisi, mwisho uaga ina majuto, mwisho uaga sio jambo la kudumu. Jambo lolote ambalo utalipata ambalo halina msingi wa Mungu, huwa mwisho wake huwa linakuwa lina majuto, na wakati mwingine huwa linaweza likasababisha mtu akarudi katika hali ya uharibifu kabisa. Tunaona watu wengi ambao wamefanyikiwa kwa njia ya giza, lakini hawana furaha ya kudumu na yale walioyapata. Tunaona watu wengi ambao wamefanyikiwa kwa njia za giza, wengine mwisho wao wamejikuta wamepatwa na madhara ambayo yanasababisha maisha yao yasiwe ya furaha tena kama vile ambavyo walikuwa wametegemea. Unapata furaha gani? Umepata pesa nyingi, mali nyingi, lakini hauna furaha na hizo. Uishi maisha ya raha, uishi maisha ya furaha, na una maagano ya kutoa makafara na masadaka kila baada ya kipindi fulani. Jambo hilo ni chukizo mbele za Mungu na huwa linafunga mbingu kabisa. Na ndio maana kuna baadhi ya watu Mungu anapowaingilia au Mungu anapoingia katika maisha yao, hasa kiuponyaji au kiutendaji kazi, kuna wakati Mungu anaweza akapukutisha vyote ambavyo vilipatikana kwa njia ambayo sio ya kiungu. Lengo la Mungu ni kwamba yeye hashei utukufu, yani Mungu haunganishi utukufu na watu wengine. Utukufu wake anataka apewe yeye mwenyewe. Utukufu wake anataka uwe wa kwake mwenyewe. Tunapochanganya utukufu, ndipo pale ambapo tunaona matokeo hatuyaoni. Ni kwamba unamuomba Mungu wa mbingu na nchi, na unaenda makanisani kuombewa na unapata waombezi mbalimbali na kuombea, lakini nyuma ya pazia kwa siri unajua kabisa kwamba uko na uganga wako, uko na mtaalamu wako na namba zake unazo kwenye simu yako, na wakati mwingine unajua kabisa uko na watu fulani ambao ndio wanaokusaidiaga kwenye mambo ya nguvu za giza, au kuna kitu fulani ambacho ulipewaga na bibi na babu. Wakati mwingine unaweza kukuta mganga alikupa, uko nacho na king'ang'ania kiwe sehemu ya maisha yako. Sasa unataka upate matokeo. Ukweli wa mambo, huwezi kupata matokeo ya aina yoyote ile. Huwezi kupata matokeo ya giza wala huwezi kupata matokeo ya kimungu, kwa sababu umeunganisha utukufu au umechanganya nuru na giza. Ukichanganya nuru na giza huwezi kupata matokeo. Huwezi kupata matokeo kabisa kabisa kabisa, kwa sababu Mungu hapendi kushare utukufu. Hapendi kushare utukufu. Kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 14 anasema maana utamwabudu Mungu, anasema maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu. Ni Mungu mwenye wivu. Huwezi kuchanganya utukufu. Mungu anasikia wivu, na huwezi kuinuliwa kwa sababu Mungu anasikia wivu kuchanganya utukufu. Na watu wengi tumekuwa na changamoto hiyo. Ni kweli tunatamani kupokea vitu vya Mungu, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo tumeyaweka ndani ya mioyo yetu. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tumeviweka ndani ya mioyo yetu ambavyo tunajua kabisa kwamba vitu hivyo havitokani na Mungu. Nimerudia kukukumbusha habari ya msingi sana kwa habari ya kipindi cha Musa, ambapo Musa alikuta watu wale wako na sanamu, wako na miungu mingine. Na alipomuuliza Haruni, Haruni anasema wale watu walikuwa wanataka waweze kupata Mungu mwingine au waweze kupata madhabahu kwa ajili ya kutoa sadaka na kwa ajili ya ibada. Jambo lile lilikuwa ni jambo la kumchukiza sana Mungu, lilikuwa ni jambo ambalo la kumchukiza pia Musa, na lilimfanya Musa aweze kujisikia vibaya sana. Lilimfanya Musa aweze kujisikia vibaya sana kwa sababu ni kati ya kitu ambacho kilikuwa ni chukizo mbele za Mungu. Na Musa alipofika alisikia huzuni kwa sababu aliona hawa watu wanasubiri majibu kutoka kwa Mungu, wanasubiri matokeo kutoka kwa Mungu, kwa sababu Musa alikuwa ameenda kuwawakilisha, ameenda kuwakilisha yale ambayo walikuwa wanahitaji, ule msaada na ule uongozi walikuwa wanahitaji. Lakini wakati wa kusubiri wakaona kama anachelewa. Wakati wa kuona kwamba anachelewa, wakaona wanataka watafute mbadala ili waweze kuwasaidia kupata majibu yao. Ndio maisha ambayo tuko nayo watu wengi. Tunachanganya, tunafuatilia maombi na tunafuatilia mambo yengine ya giza. Unapofanya hivyo huwezi kuona matokeo na unamuuzi Mungu na unafanya baraka zako zichelewe. Kama unamngojea Mungu, basi baki katika ramani ya kumngojea Mungu. Kama unamsubiri Mungu, baki kwenye nafasi ya kumsubiri Mungu. Sio wakati wa kusubiri uchanganye na vitu vingine. Sio wakati wa kusubiri uchanganye na mambo mengine. Jambo hilo ni chukizo mbele za Mungu, na jambo hilo linafanya watu wengi wasipokee. Tafakari, huenda na wewe kati ya kizuizi kikubwa ulichokuwa nacho ni kipindi cha kusubiri, umekosa uvumilivu wa kumsubiri Mungu. Unatafuta msaada pia sehemu nyingine, unatafuta ushawishi sehemu nyingine, unatafuta namna ya kupata kupokea majibu hayo sehemu nyingine. Jambo hilo mbele za Mungu ni dhambi na ni kosa.
Ikiwa unamngoja Mungu au unasubiri ahadi za Mungu, basi ubaki kwenye ahadi za Mungu, ubaki kwenye kusudi la Mungu. Usichanganye utukufu, usichanganye mambo mengine, usichanganye hili na lile, usichanganye hapa na pale. Baki kwenye kungoja ahadi za Bwana. Baki kwenye kungoja kusudi la Mungu. Subiria, kama Mungu alisema kwamba atakujibu, kama Mungu alisema kwamba atatenda, atatenda. Usichanganye miungu. Na kama uko na miungu iko ndani yako, iko ndani ya chumba chako, iko ndani ya mwili wako, hiyo miungu iache. Usishee miungu, unazuia baraka zako, unazuia Mungu kukuinua. Ondoa, amua leo kwamba ni Mungu gani utakayemtumikia. Usiwe vuguvugu. Usiamue kuishi maisha ya vuguvugu. Usiamue kuishi maisha ya vuguvugu. Maisha ya vuguvugu hayana matokeo. Unapoishi kwa vuguvugu huwezi kuona matokeo. Amua leo hii kwamba nataka nimtumikie Mungu. Nataka niishi maisha ya hofu ya Mungu. Nataka niishi maisha ya kungoja ahadi za Mungu. Mungu ni mwaminifu. Yeye anatenda. Yeye ni mwaminifu na kila analolifanya ameliweka kwenye msingi, ameliweka kwenye mfumo. Kitabu cha Zaburi ya 119:41 anasema, E Bwana, fadhili zako zinifikie. Anasema na mimi, naam, wokovu wako sawasawa na ahadi zako. Kwa hiyo Mungu ana ahadi, Mungu anaokoa, Mungu anatenda, Mungu anafanya katika kile ambacho tunakihitaji. Mungu ni mwaminifu, anatenda na zaidi ya vile ambavyo tunafikiria. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ninaamini Mungu amekuhudumia na amekubariki kupitia ujumbe huu, na umepata tafakari kubwa kuhusiana na ufalme wa Mungu na mambo ambayo tunaendelea nayo kama wanadamu. Unatamani kuendelea kufuatilia vipindi ninavyovitoa kila siku, basi nimeweka namba ya WhatsApp kwenye screen yako. Usisahau.